Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Kwa mara nyingine tena namshukuru Mungu ambaye ametupa siku ya leo kuendeleza somo letu ambalo tumelianza wiki mbili zilizopita, na wiki iliyopita tulikuwa tumeishia kuangalia baadhi ya kanuni ambazo zinaweza kutusaidia kutuongoza kujua ukweli wa Biblia. Nilikuwa nimekutambulisha kanuni moja ambayo ni ya mtiririko wa habari, kwamba kanuni hii tusipoifuata, kanuni ya mtiririko wa habari, kujua habari ilikotoka na inakokwenda, imeanzia wapi. Mara nyingi wahubiri na walimu wameanzisha somo mahali ambapo sio penyewe, wanaanzia katikati. Alafu unapoanza kueleza jambo ambalo hujui mwanzo wake, tafsiri utakayoileta mbele ya wasikilizaji wako haiwi sahihi hata siku moja. Tuliangalia mfano wa kitabu cha Yohana 14, Yesu aliposema msifadhaike. Nikasema kwamba ile msifadhaike mioyoni mwenu sio mwanzo wa habari. Mwanzo ulianza kabla. Ule ulikuwa ni mwendelezo. Unapoanza kueleza habari ya sura ya 14 mstari wa kwanza msifadhaike, bila kujua kwa nini walifadhaika na alikuwa anakwenda wapi, ujumbe utakaoutoa sio sahihi. Kwa hiyo tuliangalia na pia nilitambulisha kanuni ya mtiririko wa Biblia kwamba kuna mtiririko wa habari, kuna mtiririko wa Biblia. Biblia inasema, Yesu aliposema kwamba na nyumbani mwa Baba yangu, watu wengi wamedai kwamba nyumbani mwa Baba ni mbinguni, lakini katika mtiririko wa Biblia kamwe ukisoma Biblia nzima hutaona kwamba maana ya nyumbani mwa Baba ni mbinguni. Kwa mfano, nikupe mfano michache. Daudi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Baba siku zote za maisha yangu. Je, alikuwa anazungumzia mbinguni? Tena Daudi huyo huyo anasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Je, alikuwa na maana ya kwamba ni mbinguni? Huo ndio mtiririko wa Biblia. Inapozungumza nyumbani mwa Bwana haina maana mbinguni. Alafu tunasoma Malaki anasema chakula kiwemo nyumbani mwa Bwana. Je, ni mbinguni? Hapana. Huo ndio mtiririko wa Biblia. Yesu alipopoteana na wazazi wake akiwa kijana wa miaka 12, walimtafuta na kumkuta hekaluni. Waliposema kwa nini umetusumbua, aliwaambia hamjui ya kwamba ilinipasa niwepo nyumbani mwa Baba yangu? Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana mbinguni? Hapana. Alipokwenda hekaluni na kuwafukuza watu katika wakifanya biashara, aliwaambia hamwezi kuifanya nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Hazungumzi mbinguni. Tukisoma kitabu cha Efeso, Paulo anasema tangu sasa ninyi si wageni tena, bali ni wenyeji nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo Yesu anaposema nyumbani mwa Bwana, watu wanasema mbinguni. Nyumbani mwa Bwana, sisi tuliookoka tumeingia katika ufalme wa Mungu, tuko nyumbani mwa Mungu, tuko ndani ya ufalme, tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Humo kuna makao, na Bwana alikwenda kutuandalia mahali ambao ni wokovu tulioupata ili tukae katika makao ya Bwana. Huo ndio mtiririko wa Biblia. Kuna mtiririko wa habari na mtiririko wa Biblia. Nadhani hapo nilikuwa najaribu kumalizia kukumbusha somo tuliomaliza wiki iliyopita. Lakini kuna kanuni nyingine pia ambayo ni muhimu sana katika kuielewa Biblia. Zipo nyingi, lakini katika kuendeleza hii kanuni ya mtiririko wa Biblia, naomba nikupe mfano mwingine zaidi kuendeleza ili kuelewa tunaposema mtiririko wa Biblia, kupata maana kamili ya Biblia tuna maana gani? Tunaona ya kwamba, nitoe mfano mmoja katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari, tukianza Isaya sura ya 14 mstari wa kwanza. Kuna somo moja muhimu sana pale ambalo limeleta shida kwa wasikilizaji wengi.
Watu, habari hii inayoanza sura ya 14 ya Isaya mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mwisho, watu wanasoma kuanzia mstari wa 9. Wanasoma sura hii wakianzia mstari wa 9 unaosema, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huamsha waliokufa kwa ajili yako, naam walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Mistari hii inatumika kufundisha anguko la shetani kutoka mbinguni kuja duniani. Maneno haya wanaanza kusoma mstari wa 9 na kuendelea, lakini bila kujua kwamba unapoanza habari katikati hujui ilikotoka, ilikuwa inazungumzia nini, ni kosa. Watu wameshika maandiko haya wanasema Biblia au Isaya alitabiri, alikuwa anazungumza habari ya kuangushwa kwa shetani kutoka mbinguni kuja duniani. Lakini habari hii haianzi mstari wa 9. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ndipo utajua alikuwa anazungumzia nini. Ukianzia mstari wa 3 na kusoma na kuendelea katika sura hii ya 14, utaona Mungu anazungumza unabii kwa ajili ya taifa la Babeli, taifa ambalo lilikuwa na nguvu, lilitawala dunia, liliwatawala Wayahudi, lilitawala Israeli na mataifa mengine, na kuwatesa na kuwaweka chini ya mamlaka yao. Unabii wa Isaya unasema, unawaambia wana wa Israeli, wana wa Mungu, kwamba kuna kuja wakati ambapo Mungu atauondoa ufalme wa Babeli, na Babeli utauondoa ufalme wa Babeli, na Israeli watakuwa huru na mataifa watakuwa huru kutokana na kuangushwa kwa ufalme wa Babeli. Na ndipo watakapotunga mithali ambayo wataimba nyimbo za kushangilia na kumzomea huyo mfalme wa Babeli aliyewamiliki na kuwatawala. Ukisoma mstari wa 5 unasema, Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa, asizuie mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata huanzisha kuimba. Je, kama mistari hii ilikuwa inamzungumza shetani, ni lini shetani alikomeshwa mataifa wakafurahi, mataifa wakashangilia kwa sababu shetani amefungwa, ameadhibiwa, amekomeshwa kazi zake? Ni lini? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo habari hii haimsemi shetani, ila imeanzishwa katikati na kubuni kwamba maneno haya yanaweza kuwa ni ya shetani. Tukisoma mstari wa 10 unasema hivi, hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Je, wanadamu wanaweza kujifananisha na shetani? Je, sisi tunaweza kumdharau shetani tukajifananisha kwamba shetani yuko sawa na sisi? Hapana. Israeli watashangilia na kumzomea mfalme wa Babeli kwamba aliwatawala naye ameshushwa, sasa amekuwa sawa na wao, sawa na mataifa mengine, hana nguvu juu yao tena. Shetani hajawahi kushushwa, shetani hajawahi kukomeshwa. Maneno haya hayamsemi shetani, yalikuwa yanamsema Babeli. Kwa kuwa watu hawajui kanuni ya mtiririko wa habari, wanaanza katikati ya habari, wanaleta tafsiri ambayo sio yenyewe, inawapa watu masomo ambayo hayapo. Ukisoma mstari wa 12 unasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa. Nyota ya asubuhi ni jina la Yesu Kristo.
Katika maandiko yote, Agano la Kale na Agano Jipya. Swali linakuja, je, inawezekanaje jina la Yesu likawa jina la shetani? Maana neno nyota ya asubuhi, neno hili limetafsiriwa kutoka neno la Kiyahudi, neno la Kiebrania Lucifer. Lucifer ilikuwa ni neno la Kiebrania ambalo maana yake ni nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri. Sasa, je, shetani atakuwa nyota ya asubuhi na Yesu awe nyota ya asubuhi? Unaposema Lucifer, maana yake nyota ya asubuhi. Ni maana moja. Unaweza ukatumia tafsiri au neno la asili. Tunavyojua katika Biblia, Mungu anashare sifa zake na majina yake na wanadamu. Hashei pamoja na shetani. Sisi tunaweza kushare majina ya Mungu. Tunaweza kushare tukimtumikia Mungu, tunaweza kushare majina yake na sifa zake. Kwa mfano, sisi tunaitwa wachungaji ni kwa sababu Yesu ni mchungaji. Sisi tunaitwa wazee wa makanisa kwa sababu Yesu ni mzee. Sisi tunaitwa waangalizi kwa sababu Yesu ni mwangalizi. Hizi ndio sifa. Yesu ni mtakatifu na sisi ni watakatifu. Hatuwezi kushare sifa na shetani. Shetani hawezi kuwa nyota ya asubuhi alafu Yesu awe nyota ya asubuhi. Kwa nini tafsiri hii imepotoshwa? Ni kwa sababu watu hawajui kanuni ya mtiririko wa habari. Habari hii ilikotoka na inakokwenda ilikuwa inazungumzia kitu gani? Mstari wa 19, je, wewe umetupwa mbali na kaburi lako kama chipukizi lililochukizwa kabisa? Kama mistari hii ilikuwa inamzungumzia shetani, je, shetani ana kaburi? Amewahi kuzikwa? Hapana. Ukisoma habari nzima unaweza ukapata maana ya somo. Kwa hiyo tumewafundisha watu vitu ambavyo havipo na watu wameshika mambo ambayo hayapo. Hii ndiyo kanuni. Nimalizie kwa andiko hili, mstari mwingine wa mwisho, mstari wa 22 unasema hivi: nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi, na katika Babeli nitang'oa jina na mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana. Unabii huu unazungumza juu ya Babeli, hauzungumzi juu ya Ibilisi, juu ya shetani. Ni mawazo ya watu yameweza kujenga kutokana na maandiko bila kufuata kanuni. Nikupe andiko lingine kwa kutumia kanuni ya mtiririko. Tunapozungumza habari, ni lazima tuwe na mtiririko wa habari ili kupata maana kamili ya Biblia. Nikupe andiko lingine katika Ezekieli 28. Ni andiko muhimu kabisa ambalo wote wanalifahamu. Lakini andiko hili la Ezekieli 28 lina mafundisho haya. Watu wanasoma kuanzia mstari wa 13. Mstari huu unasema hivi: ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia yako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mistari hii imechukuliwa kama mistari inamhukumu shetani na kumfukuza shetani. Na ndiyo maandiko yanayotumika kwamba Biblia inazungumza habari ya kufukuzwa shetani, na kwamba shetani, kwa kuwa maandiko haya yanataja habari ya matari na filimbi, wanasema shetani alikuwa mwimbaji mbinguni akafukuzwa na vyombo vyake. Haya ni mawazo, sio Biblia. Fuata mtiririko wa habari. Habari hii inaanzia wapi? Haijaanza mstari wa 13. Habari hii inaanzia mstari wa kwanza, sura ya 28.
Ndiko habari ilikotoka. Hapa unapoanza unaanzia ni katikati ya habari. Mstari wa kwanza unasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina yako. Kwa heshima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri na hekima yako, na watatia uchafu mwangaza wako, watakushusha hata shimoni. Maneno haya Mungu anazungumza na nabii Ezekieli kwa ajili ya taifa la Tiro. Tiro ni moja ya mataifa yaliyopata nguvu katika historia ya dunia, yenye nguvu kubwa sana. Misri zikiwemo, Tiro ikiwemo, Babeli ikiwemo, Uajemi ukiwemo, Ugiriki ukiwemo, mataifa asili Ashuru zikiwemo, mataifa yenye nguvu katika historia ya dunia, ikiwepo moja ni Tiro. Na kila mara Mungu aliweka mamlaka yake juu ya falme. Tunasoma kwamba kila mamlaka imewekwa na Mungu. Mamlaka hizi, hata Nebukadneza hakuwa mtumishi wa Mungu, lakini ile mamlaka iliwekwa na Mungu. Mungu alisema, nimekupa vitu vyote vitakuwa chini yako, na wanadamu na ndege na wanyama wote wako chini yako. Alipewa na Mungu. Ndiyo maana alipewa hata jina la kuitwa nyota ya asubuhi. Na huyu sasa mfalme wa Tiro alipewa mamlaka na Mungu ya kumiliki, ya kutawala na kuogopwa na hekima na utajiri. Alipotukuka na kuogopwa na mataifa mengi, akajitukuza na kujifananisha na Mungu. Akasema yeye ni sawa na Mungu. Mungu akakasirika, akatuma ujumbe kwa nabii Ezekieli. Anamwambia, wewe umejifananisha na Mungu, unakwenda kuangushwa sasa. Ukisoma mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri, ulikuwa ndani ya Edeni. Unapokuwa na mawasiliano na Mungu, unapokuwa na mahusiano na Mungu, uko Edeni, uko katika mbingu, upo katika ulimwengu wa kimungu. Unapomkosea Mungu, unaondoka, unakwenda kuzimu. Huyu sio shetani. Maneno haya sio ya shetani. Kwa maneno haya nataka nikuhakikishie kwamba si shetani, ila tunasoma bila kufuata kanuni ya kusoma Biblia, kanuni ya mtiririko wa habari. Tufahamu kwamba nyumba za kifalme zina sifa, zilikuwa na sifa toka katika historia ya Biblia. Tunaposoma katika nyumba ya mfalme kuna muziki, kuna wapiga vyombo, kuna waimbaji. Hata mfalme Sauli walimtafuta Daudi apige vyombo ndani ya ikulu ya Sauli, na wafalme wengi ilikuwa ni kawaida. Hii haina maana kwamba shetani alikuwa mwimbaji na vyombo na magitaa. Watu wanasema shetani alikuwa mwimbaji. Watu wanafanya vitu vya ajabu makanisani, wanasema wamechukua, wamemnyang'anya shetani. Shetani hajawahi kuwa mwimbaji. Haya ni mawazo ya kibinadamu, sio Biblia. Nikumalizie katika mfano huu wa Ezekieli. Ukiruka ukasoma mstari wa 19 unasema hivi: wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Kama maneno haya yalikuwa yanamwambia shetani, na unabii unasema hutakuwapo tena hata milele, basi shetani asingekuwepo leo.
Kwa nini? Ametoka wapi kama Mungu alimfukuza na kumwambia hutakuwepo tena na kumwangamiza? Tumesoma katika Isaya hata kaburi. Lakini shetani hana kaburi, ni wanadamu walio na makaburi. Kwa hiyo tusichanganye Biblia kwa kukosa kanuni za kusoma maandiko yanavyotuelekeza. Tusiwafundishe watu mambo ambayo hayapo, mambo ambayo ni akili za kibinadamu. Unaweza ukaniambia andiko lolote ndani ya Biblia ambalo linaweza kuthibitisha kwamba shetani alitoka mbinguni, aliimba, alikuwa malaika wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu, akafukuzwa akaja duniani? Hakuna. Maandiko yanayotajwa ni yale ambayo yanasomwa katikati au yanasomwa mwishoni. Hawajui kwamba ujumbe huu ulikotoka ni mwingine, unakoishia ni mwingine. Kwa mfano tumesoma Isaya. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza unazungumza habari ya taifa la Babeli. Unafika mstari wa 9 na wa 10, iwe shetani. Tunasoma habari ya Tiro kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, iwe mfalme wa Tiro. Mstari wa 13 awe shetani. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Tusichanganye Biblia, tusichanganye mawazo. Shetani yupo, lakini Biblia haijamsema. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu mpendwa msikilizaji, chunguza maandiko vizuri. Mungu yupo, hatusomi chanzo cha Mungu. Shetani yupo, ulimwengu unaumbwa, shetani yupo. Biblia haielezi chanzo cha shetani, lakini Biblia hii inatuambia shetani ni mungu wa dunia hii. Biblia inatuambia shetani ni mkuu. Yesu alitamka kwa kinywa chake, shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Na maandiko mengine yanasema shetani ndiye mungu wa dunia hii. Maandiko hayatuambii chanzo cha shetani, yanatuambia uwepo wa shetani. Maandiko hayatuambii chanzo cha Mungu wetu tunayemwabudu, yanatuambia uwepo wake na kazi zake tunaziona. Tunamtambua Mungu kwa kazi zake, tunamtambua shetani kwa kazi zake. Kwa nini? Ni siri ya Mungu. Kama tunatafuta kujua chanzo chake, ndio roho ile ile, roho ile ile ya kutafuta chanzo cha Mungu, na hawatakiona kamwe chanzo cha Mungu. Ninakusihi ndugu mpendwa msikilizaji, ninakupa kanuni za kusoma Biblia. Mafundisho mengi yanayofundishwa yanaanza katikati, yanaanza mwishoni, hayafuati kanuni, hayafuati mtiririko. Habari ilikuwa inazungumzia nini? Unakuta katika andiko moja kuna mafundisho ya aina tatu. Huku inazungumza kitu kingine, huku inazungumza kitu kingine. Nilianza na somo la msifadhaike. Kwa nini Yesu anawaambia wasifadhaike? Habari inayozungumza ni kitu kingine, habari inayofundishwa ni kitu kingine. Kwa sababu hatuchukui habari yote inazungumza nini, ili tuwalishe watu chakula kilicho sawa, kilicho kamili. Tulijifunza juzi kwamba tusigoshi neno la Mungu, tusichanganye na akili zetu, tusichanganye na mawazo yetu, tusilifanye neno la Mungu ukawa mzigo kwa watu, watu wakawa na maswali, maswali mengi yanasumbua vichwa vya watu ambayo hayapo hata katika Biblia, yametungwa, yameletwa na wanadamu. Si kweli. Mungu wetu ametupa maandiko haya ili si kwamba yatuchanganye, ametupa yatusaidie ili kuwafundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa habari hii. Nilikuwa najaribu kuendeleza mifano miwili juu ya somo hili la kufuata kanuni za kanuni mbalimbali, kanuni ya mtiririko wa habari. Lakini katika kuendelea nikutambulishe tena kanuni nyingine kwa ufupi. Mungu akinisaidia kwa neema ya Mungu nitakupa kanuni mpaka 20 zitafika ambazo zinatusaidia kulielewa Biblia. Kanuni nyingine muhimu katika kusoma Biblia ni kanuni ya manabii wakuu na manabii wadogo. Kanuni ya manabii wakuu na manabii wadogo. Kwa nini Biblia inasema wengine ni manabii wakuu, wengine ni manabii wadogo? Watu wameuliza maswali haya, kwa nini wengine waitwe wakuu? Je, walikuwa na ukuu gani? Kwa nini wengine waitwe wadogo? Walikuwa na udogo gani? Hebu nikupe tafsiri kwa nini Biblia inawaita wengine ni manabii wakuu, wengine madogo. Alafu utanielewa maana yake. Manabii wakuu tunaye Isaya, tunaye Yeremia, tunaye Ezekieli, tunaye Danieli. Hawa wanaitwa manabii wakuu. Kwa nini wanaitwa wakuu?
Kwa lugha nyingine tunawaita manabii wenye unabii mrefu. Hawa ni manabii wenye unabii mrefu, ndio maana wanaitwa manabii wakuu. Sababu ya pili, ni manabii wakuu, ni manabii hawa walifanya kazi kwa kipindi kirefu. Walifanya kazi kwa kipindi kirefu. Ukisoma kwa mfano Isaya sura ya kwanza, utaona Isaya alifanya kazi ya huduma ya unabii chini ya wafalme wapatao wanne. Wa kwanza alitoweka akabadili mfalme mwingine, na wa pili na watatu na wanne. Isaya anaendelea na huduma. Ukisoma Yeremia sura ya kwanza utaona Yeremia alifanya kazi ya huduma chini ya wafalme wanne. Ukisoma habari za Danieli, alifanya kazi chini ya Nebukadreza, chini ya Belshaza, chini ya Dario, chini ya Koreshi. Walifanya kazi muda mrefu hawa wafalme wakuu, na unabii wao ni mrefu, wa muda mrefu. Tena unabii wao ulihusu nyakati zao, ulihusu nyakati zijazo katika Agano la Kale, ulihusu nyakati za kuja kwa Yesu, ulihusu nyakati za kanisa katika Agano Jipya, unahusu habari za mwisho wa dunia. Ndio maana wanaitwa manabii walio na unabii mrefu. Manabii wadogo mara zote, manabii wote walio wadogo, hata kama walikuwa maarufu, walifanya huduma kwa kipindi kifupi. Karibu wote walifanya chini ya mfalme mmoja, mfalme mmoja tu. Wengine hata huyo mfalme hawakumaliza kipindi kifupi, unabii wake umeisha. Walifanya chini ya wafalme wachache. Na katika kufanya kazi wa wafalme wachache, unabii wao mwingi uliishia ndani ya Agano la Kale. Manabii wadogo, yani wenye unabii mfupi, unabii wao uliishia ndani ya Agano la Kale. Wale waliokuwa na unabii mrefu kidogo, unabii wao wengine uliishia ndani ya kipindi cha Masihi. Yaani katika Agano la Kale unabii wao ulivuka mpaka Masihi. Kwa mfano ukisoma Hosea ana unabii unaomgusa Masihi kipindi chake. Ukisoma Zekaria, ukisoma Mika, ukisoma na baadhi ya wengine, unabii wao unaishia hata akina Malaki, unaishia kipindi cha Yesu Kristo, lakini unabii haukuendelea. Manabii wakuu unabii wao ulivuka mpaka sasa. Unabii wa manabii wakuu haujaisha. Unabii wa manabii wadogo uliisha. Kwa nini tunaleta mchanganyiko katika Biblia? Huwezi kufundisha mambo ya mwisho wa dunia, huwezi kufundisha mambo yanayohusu mwisho wa dunia ukitumia manabii waliotabiri unabii mfupi. Huwezi kufundisha habari za mwisho wa dunia, habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili, habari za dunia itakavyokuwa mwishoni, habari ya dhiki na kadhalika, huku ukitumia habari ya manabii wadogo, manabii wenye unabii mfupi. Unawezaje kufundisha habari za muda mrefu kwa kutumia manabii wenye unabii mfupi? Huo ni mchanganyiko uliolichanganya kanisa. Watu wameamini vitu ambavyo havipo. Ukitaka kujua habari za mwisho, soma manabii wakuu. Hata wengine wahubiri wamesema kwamba dalili zote za kurudi kwa Yesu zimekamilika. Hakuna dalili zilizokamilika. Ukisoma dalili zilizopo ndani ya manabii wakuu wenye unabii mrefu, dalili hazijaisha. Ndio maana Yesu hajaja. Nabii zilizokamilika zilizokwisha ni za manabii wadogo wenye ujumbe mfupi. Hii ni kanuni uifahamu, ili usichanganye watu. Tusiwaambie watu vitu ambavyo havipo. Ninazungumza somo langu ninaloendelea nalo leo, ni wiki ya tatu. Nasema kuielewa lugha ya Biblia au kuielewa lugha ya Mungu. Usipoielewa lugha ya Biblia, usipoielewa lugha ya Mungu, utafundisha mambo ambayo hayapo. Tumeona udanganyifu mwingi ukitokea siku hizi. Watu wengi wanaharibika, wanafundisha mambo mapotofu, wanaamini imani mbalimbali, wanasoma Biblia, wanaipindua Biblia. Mungu ametupa Biblia kama katiba. Tujifunze lugha ya katiba yetu. Mungu anasema nini? Mungu anataka kutufundisha nini?
Mungu anatupa majira ya kujua hata mwisho wa maisha yetu, mwisho wa huduma zetu, kurudi kwa Yesu. Ukisoma juu ya unabii mrefu, juu ya manabii wakuu, utatambua ya kwamba dalili za kurudi kwa Yesu hazipo sasa. Ukisoma manabii wadogo utajua kwamba dalili za kurudi kwa Yesu zimetimia. Ndio maana watu wengine hata wanatabiri Yesu anakuja mwaka huu, Yesu anakuja mwaka ule. Waliosema mwaka Yesu anakuja mwaka 2000 walisoma habari za manabii wadogo wenye unabii mfupi kutoka Hosea na Mika na mahali pengine. Ukisoma habari za manabii waliotabiri habari ndefu za muda mrefu mpaka mwisho wa dunia, unabii wao unatimizwa, umetimizwa kwa manabii, umetimizwa kwa mitume, umetimizwa ndani ya kipindi cha historia. Hata leo unaendelea kutimizwa mpaka sasa. Hatujamaliza dalili zote zilizotabiriwa na manabii wakuu. Na kusihi ndugu msikilizaji, kwa leo na kwenda kuishia hapa. Tusome na kuielewa lugha ya Biblia, tusichanganywe na Biblia, tusichanganywe na maneno ya Mungu. Mungu hayupo kutuchanganya, anataka kutusaidia. Mungu akubariki.